Habari yako?
Salama, vipi hali? Sasa nitakupima uzito na presha, yaani mgandamizo wa damu, sawa? Haya, haya. Sasa nitaomba mkono wako ili tuanze. Haya. Haya. Tulia, tunaanza. Haya. Usishtuke, usishtuke. Ndio ufanyaji wake wa kazi, sawa? Haya. Tayari imeshasoma. Haya. Tayari. Sasa naomba usimame uzunguke huku ili uje kupima uzito. Sawa, tayari unaweza kutoka. Karibu kwenye kiti. Sawa. Sawa. Presha yako iko kawaida. Sawa? Yes, iko 112/94. Ya password ziko 83. Sawa? Na uzito wako ni 85. Sawa? Kwa hiyo sawa, uko tayari kwenda kwa daktari. Sawa? Haya.
Karibu dada Kandida.
Asante sana dokta.
Kulingana na majibu ya hapo awali tuliopima, majibu yako yanaonyesha kwamba mkojo wako uko safi, choo kikubwa pia kiko safi, na hata pia damu yako ipo ya kutosha.
Sawa.
Na vile vile una habari njema. Habari njema kwako, una ujauzito.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Na pia vile vile niseme kwamba habari kuwepo hapa nyingine si nzuri sana. Majibu yalikuwapo hapa, damu yako nayo inaonyesha kwamba una maambukizi ya HIV.
Dokta, mimi nina HIV.
Serious? Una HIV? Siwezi kuongopea, sisi hatuwezi kuongopa.
Mbona simuelewi?
Aya, mshauri.
Shoga, mbona simuelewi leo kama kulia sio kulia, kutabasamu sio kutabasamu leo.
Wewe unaniumiza masikio na kunielezea bwana.
Umetumwa uje hapa. Kandida. Vipi? Kuna shida?
Leo nimeamini nyie sio mashoga sahihi. Kwa nini mliona naenda kudumbukia kwenye shimo lisilo stahili lakini mkaninyoosha tu mkaona ni kawaida?
Lakini nyinyi mkawa mnapiga makelele kumshauri mwenzenu kitu ambacho mnajua kabisa nishawaambieni siri ya yule mhusika.
Utu uzima dawa. Kwa hiyo kama alikubali kutumbukia kwenye shimo ni kivyake huko. Sasa hizi unaanza kutukunyia sura sijui nini, msituchoshe.
Kwa hiyo umeridhika kuona mwenzio amepatwa na hii hali, si ndio?
Yaani tena nimeridhika hata sio kidogo upo.
Kiukweli nimeamini Eva, wewe sio mtu. Wewe sio mtu rafiki yangu. Kweli kumdumbukiza mwanamke mwenzenu kwenye tatizo kama hili na nishawaambia.
Kumbe ashakuwa mwanamke, ashavunja ungo tayari. Angekuwa hajavunja ungo atiliti ni mwanamke alafu yupo kwenye ndoa. Nimshauri nini? Kama yeye hawezi kushaurika. Yaani angejiongeza mwenyewe. Alafu ndo sisi tungekuja kumuona.
Naona ananipigia makelele.
Lakini nisikilizeni. Yalionikuta mimi leo, ipo siku na wewe atakukuta tu.
Hebu subirini kwanza. Yaani mimi hapa mnaongea lakini sielewi. Kwani kimetokea nini labda?
Hauelewi eh? Ulikokuwa ukimshauri huyu ujinga, ukujua ni nini kitatokea?
Mwenzenu hapa nina ujauzito. Bosi yule kaukataa. Tukiachilia ujauzito. Mwenzenu nimekanyaga waya mimi. Kama ni shoti imenipiga. Au mwezi kuamini mimi nimeathirika.
Umeathirika.